Aliponileta hapa ndipo nilipoanza kumuuliza nini maana yake, naye akasema, huyu uliyemuona ndiye niliyependezwa na moyo wake, kwa sababu hakupendezwa na wanadamu, naye alikuweko ndani ya moyo wangu na ndani ya kusudi langu, na nilimchagua kwa sababu ya ghadhabu. Unisikilize vizuri, wana wa Mungu, mnataka kuleta mchezo. Mawazo ya Mungu na mawazo ya mtu ni vitu viwili tofauti kabisa. Narudia tena, ni vitu viwili tofauti. Mungu alimchagua Yeroboamu kwa hasira yake. Hasira aliyokuwa nayo ni kuwatandika Waisraeli kwa sababu ya kosa walilolifanya wakati wa Daudi. Ndipo Mungu akamchagua Yeroboamu ambaye hakuchaguliwa na Waisraeli. Kwa hiyo Mungu hakumchagua ili awaongoze Waisraeli kama atakavyo Mungu na wao wanavyotaka. Alimchagua Yeroboamu ili kosa la Waisraeli liwe pana, ili waabudu miungu, wamsahau Bwana, wamnung'unikie mfalme kwamba mfalme huyu hamjui Mungu na tazama anaandama miungu. Kumbe Mungu alimchagua kwa makusudi yake. Ndivyo maana Biblia inasema hivi, alisema moyoni mwake ni kwa sababu ya kosa la Israeli. Kwa hiyo yeye alimchagua Yeroboamu si kwa sababu atawale. Alimchagua Yeroboamu kwa sababu ya uasi wa kanisa lake. Kwa hiyo sasa Mungu hakujali kwamba atawakengeusha Waisraeli. Alichokifanya, kwa lugha ya leo tungesema hivi, alimuinua mfalme atakayefanya utawala wake uwe mgumu kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa ufalme kokote mliko ulimwenguni, tunamshukuru Mungu tena kwa kibali, maana anafuriliza kusema, anafuriliza kusema. Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 29 inasema, ikawa zamani zile Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu, nabii Ahiya Mshiloni alikutana naye njiani, naye Ahiya amevaa vazi jipya, na hao wawili walikuwa peke yao mashambani. Ahiya akalishika lile vazi jipya alilokuwa amelivaa, akalirarua vipande 12. Akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nitaurarua ufalme na kuuondoa katika mkono wa Sulemani, nami nitakupa wewe kabila 10, lakini yeye atakuwa na kabila moja kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi na kwa ajili ya Yerusalemu, mji ule niliyouchagua katika miji yote ya kabila za Israeli, kwa sababu wameniacha mimi, wakaabudu Ashtoreti mungu mke na Wasidoni na Kemoshi mungu wa Moabi na Milkomu mungu wa wana wa Amoni.
Wala hawakuenda katika njia zangu kutenda mema machoni pangu, kuzishika sheria zangu na hukumu zangu kama Daudi baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anafuliliza kusema ili tusipotee. Anafuliliza kusema ili tusipotee. Haleluya. Sasa wakati naendelea kumuomba Mungu na kumsihi kwa ajili ya kufanikisha jambo hili, ndipo aliponifunulia haya. Nalipelekwa mpaka kwenye kiti cha utawala wa nchi. Nacho kiti nikakiona kikiwa kimefunuliwa. Kimefunuliwa. Kumbuka mwanzoni nilikuonyesha kiti kikiwa kimefunikwa na watu wamesimama kuomba mpaka kiti kikafunuliwa. Kwa hiyo nikamwona yule malaika akikifunua kile kiti, nacho kiliandikwa Mfalme wa haki na utukufu wa Bwana katika nchi umewadia na saa yake imeamriwa. Ndicho hivyo kiti kiliandikwa. Ndipo nikamuona mkuu wa nchi ambaye alinitega mgongo, hakunifesi kwa uso wake. Nami nikauliza, huyu ni nani? Akasema, huyu ndiye niliyependezwa naye kwa sababu ya utukufu wa jina langu, ili niweze kulitangaza jina langu. Waambie wana wangu waliofunua kiti hiki kama nilivyoagiza, wamketishe kwenye kiti hiki, maana utukufu wangu umefunuliwa kwa ajili ya mataifa, ili agano la milele liweze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikamwona yule malaika aliyekuwa amesimama pembezoni mwa kile kiti na kumwamuru huyo mfalme aliyekuwa akikitazama kiti hicho ili apate kukikalia. Ndipo akawakusanya wacha Mungu katika nchi. Alipowakusanya, kila aliyesimama mbele ya Bwana alionekana kuwa na hatia. Nami nikaona yule mfalme alipokuwa akingoja, maana yule malaika alimwambia, ningoje hapa mpaka nitakapokuletea waliochaguliwa na Mungu kukuketisha kwenye kiti hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo yule malaika akawakusanya wacha Mungu wote katika nchi walikokuwa, ili wamketishe yule mfalme, wakati wakiwa wanasimama mbele za Mungu ili kupata uthibitisho wa kumketisha. Kila niliyemtazama alionekana kutokufaa, na hatia yao ikasimama.
Nami nikasikia, yatengenezeni malango ya nchi, maana nimemchagua huyu kwa sababu ya utukufu wangu, ili mketishe awe mfalme kwa ajili ya jina langu. Maana mwanzo nilimchagua, lakini alikataliwa na wanadamu, naye hakuketishwa katika kiti. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wakati anawaambia wale watu, nanyi mnayo masaa machache kwa ajili ya kumketisha. Lakini wale wacha Mungu walipokuwa wakiwaza moyoni mwao, tutamketisha kwa jinsi gani? Maana mtu huyu hakufaa kabisa, naye aliwafurahisha wanadamu, aliufurahisha moyo wake. Lakini Mungu alimchagua hapo kwanza kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya utukufu wake. Je, tutakapomketisha, waliotutazama na kutuchukia watasema nini? Ndipo wale wacha Mungu walipokuwa wakiyasema maneno yale, nikamwona huyo aliyesimamishwa mbele ya hicho kiti akikitazama. Alitokea mtu ambaye hakuwa na uso, na yule mtu alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Alisimama mbele ya yule mfalme, naye nikaona yule joka mwenye vichwa saba akasimama mbele ya yule mtu asiyekuwa na sura. Ndipo akamtazama yule mfalme, nami nikafunuliwa nikasikia akisema. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimepewa mambo ambayo pengine yanaweza yakaconfuse kwenye akili yako, lakini uyapokee hivyo hivyo, maana Mungu ndo amependezwa yawe hivyo. Nilipofunuliwa hapa, yule mtu akaendelea kufululiza kusema, nimekupa nguvu, maana nataka kufanya vita na watu hawa, kwa sababu muda wangu umeisha. Nami nikafunuliwa hapa, Ufunuo 12 mstari wa 10 mpaka mstari wa 17, lakini nitaruka. Inasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
17, tuanze mstari wa 16. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyeutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ule mstari wa kwanza, Ufunuo 13 inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule joka na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Halafu mstari wa 10 unasema hivi, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga ataua kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Aliponileta hapa ndipo nilipoanza kumuuliza nini maana yake, naye akasema, huyu uliyemuona ndiye niliyependezwa na moyo wake, kwa sababu hakupendezwa na wanadamu, naye alikuweko ndani ya moyo wangu na ndani ya kusudi langu, na nilimchagua kwa sababu ya ghadhabu. Mnisikilize vizuri, wana wa Mungu, mnataka kuleta mchezo. Mawazo ya Mungu na mawazo ya mtu ni vitu viwili tofauti kabisa. Narudia tena, ni vitu viwili tofauti. Ndivyo maandiko yanavyosema. Ukisoma Isaya 55 mstari wa 8, ukisoma hapo utaelewa nini Mungu anazungumza, habari za njia zake na habari za mawazo yake. Akasema hivi, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja ambacho hujakielewa. Ngoja turudi hapa, ngoja turudi Wafalme tulipoanzia, maana ujumbe uko hapo. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 ule mstari wa 29 unasema hivi: ikawa zamani za Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu, nabii Ahiya Mshiloni alikutana naye njiani, naye Ahiya amevaa vazi jipya, na hao wawili walikuwa peke yao mashambani. Ahiya akalishika lile vazi jipya, akalichukua alilokuwa nalo, alilokuwa amelivaa, akalirarua vipande 12. Akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10, maana Bwana Mungu wa Israeli Asema hivi, nitaurarua ufalme na kuondoa katika mkono wa Sulemani, nami nitakupa wewe kabila 10, lakini yeye atakuwa na kabila moja kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi na kwa ajili ya Yerusalemu, mji ule niliyouchagua katika miji yote ya kabila ya Israeli, kwa sababu wameniacha mimi wakaabudu Ashtoreti mungu mke wa Wasidoni na Kemoshi mungu wa Moabi na Milkomu mungu wa wana wa Amoni, wala hawakuenenda katika njia zangu kutenda mema machoni pangu, kuzishika sheria zangu na hukumu zangu kama Daudi baba yake. Sasa unisikilize. Wakati nimeona vile, nikauliza hiki kitu gani? Akaniambia hivi, nyumba ya Yakobo hawakufuata njia zangu nilizokuwa nimewaagizia. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Kosa la wana wa Israeli ni kumwinukia Daudi ili wamuue. Sasa angalia, walipomtaka mfalme Mungu akawapa, lakini huyo mfalme akawaongoza alivyoona yeye. Tunaenda sawa sawa. Nasema hivi, Mungu leo amenifunulia vitu vya ajabu ambavyo sijawahi kufikiri. Tunamchukulia Mungu kawaida sana, kawaida sana. Na kwa sababu tunaenda tu kanisani na kurudi, tunafikiri ndivyo Mungu amekomea. Sasa usikilize kitu ambacho yeye yuko makini kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuelewe kilichofunuliwa ambacho na kushuhudia. Mungu akachagua mfalme aliyemtaka yeye, sio Wayahudi walimtaka. Tuko sawa sawa? Nasema hivi, Waisraeli walichagua mfalme wa kwao, ila Mungu hakumtaka. Kwa hiyo Mungu hakumkalisha kwenye kiti cha utawala cha kwake, alimkalisha kwenye kiti cha nchi, sio kwenye kiti cha utawala. Nasema hivi, ndiyo maana alipokuja kuonekana amekosea, Waisraeli walimuinukia kutaka kumuua Daudi. Haya nayokuambia nilikuwa nafunuliwa hapa, nafunuliwa hapa. Sasa cheki, walipomuinukia Mungu aliwainukia Waisraeli akawaua.
Bado hatujaelewa. Ni kweli kabisa. Ngoja nikufunulie hapa. Ngoja nikufunulie hapa ili uweze kunielewa, mtu wa Mungu. Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa kwanza, halafu tutaruka tutaenda mstari wa 13. Unasema hivi: wakati Waisraeli walipotaka mfalme walienda kwa nabii, maana yake walimwendea Mungu, lakini namna walivyomwendea kimakosa. Kwa hiyo wakamwambia Samueli, tupe mfalme atakaye tutawala, kwa sababu haya mambo nilikuwa nafundishwa nikaambiwa kosa la kwetu, kosa la kwetu ni la kutokumketisha mfalme kwenye kiti. Ndipo Mungu akajiinulia mfalme wa kwake asiyekuwa na matakwa ya kwetu. Sasa angalia, alipomuinua hatukumketisha. Mimi sijui, utamuuliza Mungu na wewe, lakini mimi ngoja nikusomee kile nilichofunuliwa. Nikaambiwa kosa lenu ni hili, kwa sababu jana tulikuwa tunaona kosa la Waisraeli kutokuvunja madhabahu. Sasa watu wanawaza, kwani tunavunja madhabahu, kosa letu ni lipi? Kwa sababu kosa limeinuka si kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kosa lililoinuka juu ya nchi ni kwa sababu ya utawala, si ndio? Narudia, nasema hivi, kosa lililoko katikati yetu sio kutokumwabudu Mungu, bali kosa ambalo limeleta uharibifu ni kwa sababu ya mfalme asiyefaa kwa macho ya watu. Sasa mimi usikie kila ambacho Bwana Mungu ametupa na yeye kutuonyesha kosa letu. Sasa angalia, inasema hivi: ikawa baada ya hayo Absalomu akajiweka tayari gari na farasi na watu 50 wakapiga mbio mbele yake. Tena Absalomu huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno alilokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Absalomu humuita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe u mtu wa wapi? Wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani ya Israeli. Naye Absalomu humwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyegeuzwa na mfalme kukusikiliza. 4. Tena Absalomu husema, laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au dawa aje kwangu nimpatie haki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Angalia ule mstari wa 11 unasema hivi: na watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalomu, wakaenda katika ujinga wao wasijue neno lolote. Absalomu naye akatuma kumuita Elifazi Ahithofeli. Okay. Akamuita Ahithofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yani Gilo. Alipokuwa akitoa zabihu, fitina yao ikawa na nguvu, maana watu walikuwa pamoja na Absalomu wakizidi kuwa wengi. 13. Mjumbe akamfikiria Daudi akasema, mioyo ya watu wa Israeli inashikamana na Absalomu. Basi Daudi akawaambia watumishi wake wote waliokuwa pamoja naye Yerusalemu, ondokeni tukakimbie, kwa kuwa tusipokimbia hapana mtu miongoni mwetu atakayeokoka miongoni mwa Absalomu. Haya, fanyeni haraka tuondoke, asitupate kwa upesi na kutuletea maovu na kuupiga mji huu kwa makali ya upanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, kumbuka huyu ni mfalme aliyechaguliwa na Mungu, lakini watu ambao wamepewa wakamwasi, wakashikamana na mtu mwingine aliyekuja kinyume cha Daudi. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, ndipo Bwana akaniambia hivi, kosa hili alilolitenda Israeli kwa kumwinukia mfalme ambaye wao hawakumchagua wala hawakumtaka kwa Bwana, Mungu akalitunza lile kosa, akalitunza lile kosa. Sasa angalia, alipolitunza, Biblia inasema Mungu akamchochea hasira, akamchochea nia Daudi ili awahesabu Waisraeli wote. Tuko sawa sawa? Alipomchochea nia Daudi, Daudi akaenda akawahesabu Waisraeli ili hasira ya Mungu iwake juu ya Waisraeli awapige. Kwa nini? Maana hawajampokea. Nasema hivi, narudia tena. Sasa unisikilize vizuri. Cheki ile sura ya 24. Inasema hivi, tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia nia juu yao, akamtia nia Daudi juu yao, akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Sasa unisikilize. Hii hasira ya Mungu ilitokea wapi? Kwa sababu kosa lilikuwa ni la Daudi kulala na mke wa mtu, kisha akamuua Uria. Na Mungu akamwambia Daudi, upanga huu hautaondoka nyumbani mwako mpaka yote nitakapoyatimiza. Tuko sawa sawa? Sasa cheki. Kwa hiyo kama ni hasira ya Bwana ilipaswa kumwelekea Daudi, haikupaswa kuwaelekea Waisraeli. Sasa akaniambia hivi, angalia, Waisraeli walipomwinukia mfalme ambaye mimi nilimchagua, kwa sababu wao walimchagua wa kwao, hawakumketisha kwenye kiti. Kwa hiyo kwa kuwa hawakumketisha, wakafurahia kupata mfalme, lakini hawakufurahia kumketisha kwenye kiti cha utawala cha Bwana. Kwa hiyo Bwana naye hakumketisha kwenye kiti cha kifalme cha kimungu, akamketisha kwenye kiti cha nchi, akayafanya yasiyompasa, akafanya yasiyopasa. Ndipo Bwana akamkataa, akamwondoa. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, akaniambia nikajichagulia na mimi wa kwangu, ambayo hayuko kabisa kwenye matakwa ya Wayahudi, akamweka kwenye kiti. Alipomchagua Israeli hawakumpokea. Nasema hivi, Daudi hakupokelewa na Waisraeli ili wamketishe kwenye kiti cha kifalme cha Mungu. Mimi sijui kama unanielewa vizuri. Haya nayokuonyesha ni kosa nililokuwa nafunuliwa. Halafu Bwana alivyoagiza tumketishe mfalme kwenye kiti wakati huu. Tusipomketisha, angalia, miungu inaenda kumketisha. Itakapomketisha, Ufunuo 12 utaielewa. Sura ya 12 mstari wa 10 mpaka wa 17 utaielewa. Na yule joka akampa nguvu na kiti cha enzi yule mnyama. Sasa ukisoma habari za mnyama kwenye Ufunuo unaelewa mnyama maana yake ni mfalme. Simesema ni mfalme, kwa hiyo anafananishwa na mfalme. Habari za Danieli zimezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia, kumbe kitendo ambacho Absalomu alipowainua Wayahudi ili wamfuatie Daudi na kumwangamiza, maana yake walijichochea kwenye ghadhabu ya Mungu wao bila kujua, wakaingia kupigana vita. Kumbuka Mungu amemwahidi Daudi kumwadhibu. Kwa hiyo Waisraeli wakaingizwa, tuseme kwa lugha ya leo, wakaingizwa choo cha kike au wakaingizwa mkenge na Absalomu, wao bila kujua kwamba mtu huyo wanayetaka kumuinukia ana ahadi ya kipigo na Mungu. Kwa hiyo walipoingia, Mungu akageuza ghadhabu yake, hakumwadhibu Daudi, akawaadhibu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Sijui kama mnanielewa vizuri ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa cheki ile sura inasema hivi. Ile sura ya 24 tuliyoisoma, tunaotaka kuisoma, angalia inasema hivi: tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia nia Daudi juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Kumbuka jambo hili lilikuwa haliruhusiwi. Si unasikia? Jambo hili la kuwahesabu Wayahudi lilikuwa haliruhusiwi toka Musa. Maana nyinyi alimwambia Ibrahimu, Uzao wako hautahesabiwa. Unanisikia? Ukisoma Mwanzo 15 alimwambia Ibrahimu, kazihesabu nyota za mbinguni kama ukiweza kuzihesabu. Akasema sitaweza. Akaambiwa ndivyo uzao wako utakavyokubwa. Maana yake utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni, kama mchanga ulioko pwani. Maana yake hautahesabiwa uzao wako. Lakini walipokosea wao bila kujua kwamba wanajiingiza kwenye kosa, cheki kilichotokea. Mungu hasira yake haikumwandama Daudi aliyekosea, ikawaandama Waisraeli waliojiingiza kwenye kosa la Mungu bila kujua. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, ule mstari wa 18 unasema, siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamuinulie Bwana. Sasa mimi nimeenda mbali sana, ngoja nirudi hapa. Ngoja nirudi hapa. Inasema hivi, ule mstari nianze mstari wa ngapi? Wa 11 unasema hivi, na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamwijia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, uchague moja nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikuijie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakifuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. 14. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala hazipungui, wala nisianguke katika mkono wa mwanadamu. Sasa angalia, Daudi alipopelekewa alitubu, maana alisema hivi, nitaanguka katika mikono wa Bwana. Alipoanguka katika mkono wa Bwana, Biblia inasema ule mstari wa 15, basi Bwana akawaletea Waisraeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamuliwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. 70,000. Kwa nini aliwaua? Kwa sababu waliingia kwenye kosa zito bila kujua wao. Sasa mnisikilize vizuri. Nilipomaliza kufafanuliwa hapa, ndipo akasema hivi, mlikuja mbele yangu mkamchagua mtu, mkaniambia, Bwana, tunamhitaji mtu ambaye atatenda sawasawa na haki yako, naye ataenenda na njia zako, atakujua wewe. Tuko sawasawa? Mnisikilize. Mungu hutunza kumbukumbu. Biblia inasema Mungu huwa asahau, ila mwanadamu anasahau. Sasa cheki. Akasema hamkumketisha kwenye kiti. Kwa kuwa hamkumketisha kwenye kiti, cheki kilichotokea. Ikabidi Mungu ainue wa kwake ambayo hakuwa kwenye matakwa ya kwetu. Tulipomwona hatukumketisha kwenye kiti na yeye. Kwa hiyo kile kiti kikafunikwa.
Ndiyo maana nikakushuhudia, nilikiona kiti kimefunikwa. Sasa tulipolia kwa sababu ya mapito tuliyoyapita, ndipo Bwana akaruhusu kiti kikafunuliwa. Tuko sawa sawa? Sasa unisikilize. Kwa kosa ambalo Israeli alilifanya, Mungu aligawa nafasi ya kiti kwa mfalme asiyefaa, huku akijua kwamba Yeroboamu atakapochukua kabila 10 lazima ataigeuza mioyo ya watu ielekee miungu mingine. Lakini Mungu alimchagua kwa makusudi kwa sababu ya kosa la Israeli kutokushika njia ya Bwana. Nasema hivi, mimi sijui, kumbuka nilikoanzia, ukumbuke ninakoelekea ili uweze kunielewa. Pengine lugha yangu inakuwa ngumu kidogo, lakini Roho Mtakatifu atusaidie. Ngoja nikuonyeshe aliyechaguliwa nini kilitokea. Nini kilitokea? Ule mstari wa 19, mstari wa 29 Wafalme wa Kwanza 11 inasema hivi: ikawa zamani zile Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu, nabii Ahiya Mshiloni alikutana naye njiani, naye Ahiya amevaa vazi jipya, na hao wawili walikuwa peke yao mashambani. Ahiya akalishika lile vazi jipya alilokuwa amelivaa, akalirarua vipande 12. Akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nitaurarua ufalme na kuuondoa katika mkono wa Sulemani, nami nitakupa wewe kabila 10, lakini yeye atakuwa na kabila moja kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi na kwa ajili ya Yerusalemu, mji ule niliouchagua katika miji yote ya kabila za Israeli. 13 33. Kwa sababu wameniacha mimi wakaabudu Ashtoreth mungu mke wa Wasidoni na Kemosh mungu wa Moabi na Milkomu mungu wa wana wa Amoni, wala hawakwenda katika njia zangu kutenda mema machoni pangu. Sasa unisikilize vizuri. Cheki kilichotokea. Cheki kilichotokea. Kilitokea kitu cha ajabu sana. Ule mstari wa 25 Wafalme wa Kwanza 12, yule aliyepewa 10 kabila 10, cheki maamuzi aliyoamua baada ya kutawazwa. Baada ya kutawazwa, kwa sababu sura ya 11 anaahidiwa kuja kuwa mfalme. Tuko sawa sawa? Sura ya 12 akatawazwa na akachukua kabila 10 kama Bwana alivyomwahidi. Unisikilize. Cheki mstari wa 25 ulivyosema. Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa zabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo moyo wa watu hawa itamrudia bwana wao, yani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. 28. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu na viungu na vigumu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri.
Akawaweka mmoja katika Betheli na wa pili akawaweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Bwana Yesu asifiwe. Hasunisikilize. Wakati Mungu anamkabidhi Yeroboamu kabila 10, Mungu alikuwa anajua hivi, Yeroboamu hatafuata Mungu wa Israeli. Unanisikia? Usinisikilize. Lakini alichokifanya, alikifanya kwa sababu ya hasira yake juu ya Waisraeli. Nasema hivi, wakati Mungu, kumbuka Biblia inasema Mungu huujua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo aliujua mwisho wa Yeroboamu atakapotawazwa kuwa mfalme katika nchi ya Israeli ili achukue kabila 10. Aliujua mwisho wa Yeroboamu kwamba atakapotawazwa tu hata waruhusu watu waendelee kumwandama Mungu wa Israeli. Kwa hiyo sasa Mungu haikumzuia kumchagua Yeroboamu ili kutokuchukua kabila 10. Haikumzuia. Mungu alimchagua Yeroboamu kwa hasira yake. Hasira aliyokuwa nayo ni kuwatandika Waisraeli kwa sababu ya kosa walilolifanya wakati wa Daudi. Ndipo Mungu akamchagua Yeroboamu ambaye hakuchaguliwa na Waisraeli. Kwa hiyo Mungu hakumchagua ili awaongoze Waisraeli kama atakavyo Mungu na wao wanavyotaka. Alimchagua Yeroboamu ili kosa la Waisraeli liwe pana, ili waabudu miungu wamsahau Bwana, wamnung'unikie mfalme kwamba mfalme huyu hamjui Mungu na tazama anaandama miungu. Kumbe Mungu alimchagua kwa makusudi yake. Ndivyo maana Biblia inasema hivi, alisema moyoni mwake ni kwa sababu ya kosa la Israeli. Kwa hiyo yeye alimchagua Yeroboamu si kwa sababu atawale. Alimchagua Yeroboamu kwa sababu ya uasi wa kanisa lake. Kwa hiyo sasa Mungu hakujali kwamba atawakengeusha Waisraeli. Alichokifanya, kwa lugha ya leo tungesema hivi, alimuinua mfalme atakayefanya utawala wake uwe mgumu kwa makusudi. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, tumeagizwa tumketishe mfalme kwenye kiti ili utukufu wa Bwana ukae, maana saa yake imefika, ili ghadhabu, maana nilionyeshwa kikombe kwa ajili ya mfalme, nacho kilikuwa kinajaa ghadhabu ya Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaniambia, nendeni ukawaagize Watanzania wamketishe kwenye kiti, maana nimekusudia kufunua utukufu wangu. Nikamuuliza, Bwana, kwa nini unamketisha mtu huyu ikiwa amekataliwa? Akasema hivi, mimi sijamkataa kwa sababu mimi nilimchagua kwa sababu ya hasira. Sasa wakati wa kufunua utukufu juu ya nchi umewadia, lakini cheki watu wangu, kila aliyekuwa anasimama kosa lake linasimama. Haleluya. Ndipo akasema, mtakapomketisha kwenye kiti, maana yake nitamketisha kwenye kiti changu ili niufunue utukufu wangu. Watu watasema hamna, haiji. Sasa mimi ngoja nikufunulie hapa, maana niletwa hapa.
Yesu nisazie nguvu, sazie nguvu Bwana, sazie nguvu Yesu Kristo. Kitabu cha Danieli sura ya 3. Kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli sura ya 4. Kitabu cha Danieli sura ya 4. Angalia ule mstari wa 19, halafu tutaruka. Mstari wa 19 unasema hivi: huyu ni mfalme asiyefaa sawa sawa, wala hamjui Mungu wa mbinguni, lakini mbingu zimekusudia kufunua utukufu wake. Angalia, ndipo Danieli aliyeitwa jina lake Belshaza akashangaa kwa muda, na fikra zake zikamfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafasiri yake. Belteshaza akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao, na tafasiri yake iwapate adui zako. Ule mti uliouona uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka dunia yote, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa na ndege wa angani walikuwa wana makao yao katika matawi yake. Ni wewe, e mfalme, uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Hizo ni tafasiri ya kila alichokiota, si ndio? Okay. Asangalie ule mstari wa 10, mstari wa 29. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, e mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako. Sasa unisikilize vizuri. Ukisoma sura hiyo ya 4 mstari wa 30, Mungu anamsemesha Nebukadneza aliyekuwa mfalme mwabudu miungu. Tuko sawa sawa? Akimwambia hivi, ufalme huu, mji huu sio mji mkubwa Babeli, ambao nimeweka enzi yangu na kiti changu cha enzi kwa ajili ya utukufu wangu. Sasa cheki, anayemwambia kwamba nataka nidhihirishe utukufu wangu ni mwabudu miungu. Kwa hiyo ilibidi kwanza amuondoe kwenye kiti, asikikalie kiti, ule utukufu haukudhihirika. Tuko sawa sawa? Sasa cheki, zilipopita nyakati 7 kama Danieli alivyokuwa amemwelezea, Mungu alimrudisha kwenye kiti, akamketisha, Alipomketisha ndipo ule utukufu aliokuwa ameuahidi Bwana kwenye hicho kiti cha enzi cha Nebukadneza mwabudu miungu ukafunuliwa katika nchi ya Babeli. Ulipofunuliwa, watu wote wakamwona Bwana wa Danieli, watu wote wakamsujudia Mungu wa Ibrahimu, watu wote wakamwabudu Mungu wa Israeli katika nchi ya Babeli. Tuko sawa sawa? Na mfalme Nebukadneza akamjua Bwana wa Israeli. Tuko sawa sawa? Sasa cheki, akaniambia hivi, kamketisheni mfalme huyu, maana nyakati zilizoamuliwa kwake za ziki na taabu zimekoma. Kwa hiyo saa ya utukufu wangu imefika. Kwa hiyo mketisheni kwenye kiti hiki, maana mimi hufunua utukufu wangu kwa mfalme asiyekuwa na utukufu. Akasema hivi, huwa simfunui utukufu wangu juu ya mfalme mwenye utukufu. Never. Huwa anatafuta mfalme asiyeonekana kuwa ana utukufu ili yeye aufunue utukufu wake uje juu ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuache hapa, nitakurudia. Niweke kipande hapa. Mungu ushukuriwe kwa sababu ya neno hili. Neema yako wape lugha watu wako nzuri, tafasiri. Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu kwenye mawazo yetu, kwenye akili zetu, kwenye roho tulizopo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wafundisha watu wako neno hili ili wapate kujua maana ya kujenga madhabahu, maana ya kutoa sadaka. Kumbe unataka ni kumketisha mfalme ili utukufu wako upate kufunuliwa katika nchi, katika jina la Yesu Kristo. Wajalie kuelewa ili wapate kukuabudu baada ya mfalme kulitangaza jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amen.